Siku moja baada ya KTN Leo kupeperusha taarifa kuhusu mtu mmoja kumuua mwenzake kufuatia ugomvi kuhusu nyasi za kulisha mifugo, kisa kingine cha mauaji nyumbani kimeripotiwa katika kaunti ya Nyeri. Wakazi wa kijiji kimoja katika kaunti hiyo wamemuua kwa kumteketeza moto mwanamume mmoja anayedaiwa kumuua mkewe na mtoto wao. Mashirima Kapombe na taarifa zaidi.
Moshi unafuka kutoka kwa kuni zilizotumiwa kumteketeza marehemu Charles Kariuki aliyeshambuliwa na wanakijiji baada ya kusemekana kumuua mkewe na mtoto wao wa mwaka mmoja na nusu.
This young man, Charles Thagana Kariuki, hacked to death Christine Wamaitha Maina yesterday with his 1.5-year son, and he ran away.
Alikuwa amewajeruhi vibaya sana, maanake ukiangalia yule bibi, yule mama juu alikuwa anajizuia mikono, alikuwa anakatwa mikono, akipiduka upande wa nyuma juu mtoto alikuwa kwa mgongo, anakata mtoto, maanake mtoto alikuwa amekatwa kichwa upande wa nyuma na hapa tumbo.
Inadaiwa kuwa mshukiwa ambaye sasa ni marehemu alikuwa ametoa vitisho vya kutekeleza mauaji kabla ya kuvitimiza.
They were having a court case in Karatina where this young man had threatened the deceased with a panga, and he was out on board. And when now, as a result of being out on board, he has actualized what he wanted to do.
Japo wenyeji wa kijiji hiki wanatafakari yaliyojiri hapa, huku wengine wakisema haki ilitendeka, maafisa wa idara ya usalama wametoa wito wa kutochukua sheria mikononi.
Well, we want to discourage people killing each other. It's bad. Life is God-given. Nobody has a right to take it away. The other day we had an incident here in Chieni where a young man killed an old man, and now this man has been torched here.
Hayo yakisemwa, koti la mshukiwa ndio litasalia kuwa thibitisho la kuwa hasira ya mwanadamu inaweza kumwelekeza kutoa uhai wa mwenzake bila kukumbuka majuto ambayo huja baadaye. Mashirima Kapombe, KTN Leo.